Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika Nado Online TV, leo biiznillah nikapenda niwaleteeni hii dua ambayo itakuwa kwa yule ambayo mwenye kuhitaji jambo lolote analolitaka mbele Allah tabaraka wa taala, kwa mapenzi yake na huruma yake ataweza kufanikiwa. Dua yenyewe ni utaratibu huu ambao utakuja kupeni, lakini unashauriwa ufanye hii dua kwa muda wa siku 3 ama kwa muda wa siku 7. Sawa sawa, ufanye hii dua kwa muda wa siku 3 ama kwa muda wa siku 7. Omba lolote, unahitaji riziki, unahitaji cheo kazini kwako, unahitaji labda una mgodi wako uwe na mali, unahitaji kampuni yako, una kilinge chako hakina wateja, una biashara zako haziendi, mambo yako yamepotea, hali ya maisha imekuwa ni ngumu, au hatu wadui, unataka kuangamiza jambo, ama unataka kushinda sehemu, ama unakusudia nini unalolitaka, ila tu noti ya mambo mawili. Ikiwa unakusudia kuomba kheri, kama utatumia ubani wako, basi hakikisha tumia jawi, tumia ubani dhukra pamoja na ubani maka. Unakusudia ya kheri. Unakusudia kuwa unaomba shari yoyote unayojua mwenyewe, labda ni kinga mwili wako, familia yako, kurudisha ubaya, tumia chumvi ya mawe, tumia jawi pamoja na tumia ubani mashtaka. Hizo ndio ziwe bukhuri zako. Soma hii dua kwa yakini na moyo wako ukiwa na imani, dua yako itakuwa ni mujarrab. Naam. Baada ya kufanya istighfari zako, ingawa wanapendezwa waanze kusema Fatiha, ni dua hiyo, waanze kufungua dua yako na kusoma sura Fatiha, kisha mtake Allah msamaha kwa kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sawa, andika hivyo astaghfirullah, astaghfirullah, kisha sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kiweza kama iza kikadiria moja moja, la ilaha illallah, la ni aula zaidi. Kisha ukasome msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli Muhammad, au swala yoyote unaiweza ni kwako nyepesi, isome hiyo mara 100, mara 10, ama mara yoyote ambayo kama nilizozitanguliza hapa kusema. Baada ya hapo, nuiza yale unayotaka. Kwa mfano, kana kuna mtu leo mke wake ana tabia mbaya, watoto wake wabaya, na mitihani mingine mbalimbali, labda kazi, biashara, mambo, majukumu yake yamekaa vibaya kabisa, tumia hii dua. Ukishamaliza hapo kunuiza, soma surati Yasini moja, kisha soma surati al-Anbiya moja, kisha soma surati Talaqi moja. Baada ya hapo soma surati Ibrahimia 100, kisha useme astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Sema hivyo, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Soma mara 100, nuiza yale unayotaka tena, kisha mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa unavyotaka, idadi yoyote. Wallahi ismullah hazitapita hii wiki isipokuwa unalotaka. Unataka kumvuta mtu atakuja, unataka kuvuta wateja utaona, unataka kufungua mambo utafungua, unataka kutibu utatibu, unataka kufanya chochote unachokikusudia. Wallahi fanya dua hii, ni kama dua yako special kabisa, popote unapotaka ipeleke. Fanya dua hii kama hiyo dua yako special, na jitahidi Allah atakujalia kuijua kuipata hii dua. Kama zote hizo sura unaweza kuzisoma, soma. Hauwezi, mtafute hata mtu akusomee. Siku 3 sio nyingi, unaweza kaongea naye tu mtu wote, bwana shekhe, naomba nisomee. Faida yake ni nyingi. Unahitaji kuburi, unahitaji mahaba, unahitaji cheo, unahitaji kazini kwako upendekane, unahitaji mambo mengine mbalimbali, hatuwezi kuzungumza yote. Kwa inshallah ningependa sasa niwakumbusheni usikose na hivi vitabu. Hiki kitabu ni Koba la Uganga kwa wale ambao wanahitaji kujua vitu vingi sana katika tiba kupitia mitishamba, na vipo vitabu vingine vinaitwa Maajabu ya Mitishamba. Ni kitabu miongoni mwa vitabu adhimu sana na vyenye faida nyingi mno mno. Lakini kitabu kinaitwa Safina Nzito. Hichi ni kitabu ambacho wengi tumekisoma na wengi tumeona faida zake. Kwa hiyo nawasihi tuzidi kununua hivi vitabu. Kwa wale ambao wana vitabu vitatu vinne, ofa bado ipo. Kitabu hichi kinaitwa Uchawi wa Pwani.
Ni kitabu chenye elimu nyingi sana. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kusoma vitabu vizuri, hivi ni miongoni mwa vitabu ambavyo kila mtu ingependeza awe nazo. Lakini kitabu hicho kinaitwa Mujarabati Kun Fayakun. Na baadhi ya vitabu vingine hapa hatujavileta. Kwa mfano kama Uchawi wa Moto, ni kitabu ambacho ni kikubwa chenye faida nyingi. Kuna kitabu kingine kinachoitwa Jikoro Ganga, kuna kitabu Obola Mganga, kuna vitabu vingine tofauti tofauti. Kwa wale ambao wanahitaji kwa ofa, inshallah unaweza ukavipata kuanzia vitabu 10, vitabu vyote 22, lakini kwa kimoja inshallah bismillah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.